Labda.
Ah, dogo, tafuta hela. Acha kutukana watu, tafuta tu hela. Tafuta hela, ukimaliza utakutana kwenye misafara ya magari kama, kwa sababu matusi yako hayawezi kuingia kwenye V8. Mungu akubariki sana.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Walai, unajua yale matusi haya yanapanda daladala, yanaingia kwenye bodaboda na bajaji.
Eh.
Matusi yaingie V8. Walai sijawahi ona.
Haiwezi.
Na ndio maana nilinunua V8 ili wakinitukana kule yasiingie humu ndani.
Sawa, umesomeka. Umesomeka.
Sasa
Na ndio binadamu wa kwanza kufanya conference kwenye yachi.
baba wewe tulia.
Haya bwana, wataelewa tu mjini.
Ai. Unajua ukiwa na hela hasira inapungua. Umeshanielewa? Ukiwa na hela hasira inapungua. Kwa sababu kuna matatizo mengine unayatatua mfuli baba. Kuna matatizo mengine yanatatuliwa kwa hela tu.
Sawa.
So punguza pressure.
Haleluya. Oi. Nakuja msalabani na moyo umeinama, unitoe mashakani na mbele yangu simama, na ukanipe amani nisije nikachutama. Nimekuja mbele zako, nipe msaada wako. Sina rafiki mwingine, umebaki wewe Mungu. Sina namna nyingine, wewe tumaini langu, na msaada kwingine ni wewe tu Yesu wangu. Nimekuja mbele zako, nipe msaada wako. Aya, nainua macho yangu na nitazame milima, ziongeze siku zangu, fanye ulio nituma. Poza nao mwili wangu, rohoni niwe salama. Nimekuja mbele zako, nipe msaada wako. Adui ananitisha, ataka niangamie, uhai kukatisha, Yesu unisaidie. Anataka kunifisha, Bwana unihurumie. Nimekuja mbele zako, nipe msaada wako. Tunategemea msaada katika wewe, hatuna msaada mwingine kama wewe. Ah, haleluya. Oh. Uliye kushinda kufa, kaburi likafunguka, heshima zote na sifa upewe liyefufuka. Kwenye yote mataifa, we Bwana umetukuka. Nimekuja mbele zako, Kwako tu Baba we, Bwana, nimekuja, nimekuja, yeah, Baba, yeah, Baba. Hatuna kwingine kwa kwenda, wewe ndiye baba yetu, utupae njia, nipe msaada wako Yesu, nimekuja Mungu wewe, nimekuja, naomba njia yako, hatuna njia nyingine ya kuweza kutusaidia Yesu. Oh, nimekuja mbele zako, sina msaada mwingine zaidi yako.
Hiki kicheko kinamaanisha kwamba ulikuwa unatafuta hela ama kweli ulikuwa unaua wachawi? Najua ni swali ambalo unajiuliza sana sana kwamba dogo, tafuta hela, acha hayo mambo. Kumbe unaweza ukaenda kanisani ukatafuta hela, ukaacha kusaidia watu wa Mungu ukaanza kutafuta hela. Kumbe hata kanisani ziende tozo kama ni hivi. Tunaamini kama ni watu wa Mungu alafu kumbe ni wale wale. Kumbe na tozo zinahitajika. Tumeshagundua. Kwa sababu watu wanaoabudu kwa haki inakuwa ni ngumu sana kuwakuta. Yaani mtu anasema eti tutakutana kwenye V8. Hivi ukikaa kwenye V8 yani unakuwa umeongezeka nini? Aya, wewe unakuwa tajiri, unakuwa umekaa kwenye V8, mimi nitakaa kwenye mkokoteni. Yaani unakuwa umeongeza kitu gani cha ziada? Kwa sababu kufa tutakufa, mwenzangu utakufa ukiwa kwenye V8, mimi nitakufa nikiwa kwenye toroli. Toroli kama mjui ni mkokoteni. Lakini wote tutashuka mavumbini. Hivi ni vya muda tu. Ndio maana Sulemani anasema alikuwa na mali nyingi sana, lakini aliviona vyote ni ubatili. Wanawake wengi wa kutosha, masuria wengi wa kutosha, dhahabu nyingi za kutosha, lakini bado aliona ni ubatili mpaka kaanza kujuta na kulia. Alafu leo hii ndo mnashtuka eti tafuta hela. Wewe unajua majibu yapo kwenye hela.